Kosa goli anaomba nini? Msamaha. Washa kumuona Kibu anaomba msamaha.
Shikilie.
Kwa sababu inawezekana akacheza mechi asifunge na akawa yeye ndo mchezaji bora. Unanielewa vizuri? Hiyo lazima tuwaelewe. Kwa hiyo Ally Kamwe, mpira unatakiwa uelewe, uache utoto, unaongelea klabu kubwa bwana. Uende chuo basi. Wewe unaongea vitu havina fact kabisa, unadanganya umma. Kijana, kajifunze mpira. Ajifunze nini? Mpira. Kumbuka sasa hivi mpira umepambazuka. Watu hatushabiki tu mpira, tunaenda na shule. Mpira ni ajira sasa hivi. Kwa hiyo unapokaa unakuja kutudanganya sisi, tunakuona wewe. Sisi sio ajira, tunamlaumu Dube. Kwani mashabiki au wachambuzi wote kwani hamuongelei? Hamuongelei. Kwani hajamuona Kibu Dennis ana goli, mbona hamuongelei? Kibu anasaidia timu. Na kukumbusha kikosi kimoja cha Simba ili unielewe, naenda mbali zaidi. Kuna Simba mbele, kuna Mugalu, kuna Bocco, kuna Kagere. Kocha wetu anaitwa nani hapa? Yule Chokinorisi Gomez Darosa.
Gomez. Gomez Daros.
Unakumbuka hiyo? Kwa hiyo pale ndio utapata future nzima. Kwa hiyo lazima aelewe huyu Ally Kamwe. Hii Simba tunayoona sasa hivi ndio Simba itakuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye nchi, na mtu amini. Tunaleta kombe la Afrika baba, jiandaeni kuja kutuhoji maswala ya kuvaa medali.
Kombe hili la msimu huu
Ndio tunaichukua sisi ya shirikisho tunaleta kwenye nchi. Sawa, unabisha? Unabisha? Una kikosi cha bilioni 8.9. Mmepishana na hali bilioni 1 tu, usichukue ubingwa wa Afrika. Yaani tumepishana na hali bilioni 1, nisichukue ubingwa wa Afrika. Mpaka sasa hivi ndio timu pekee Simba tumecheza mpira, ni mechi zake zote tunacheza asilimia 89.9. Ndio mpira, ndio timu pekee inacheza mpira mkubwa. Tumepiga pasi 350,000.5 katika mechi zote tulizocheza. 300,000 pasi. Wewe uogopi timu kama pasi 300,000.
katika mechi 10.
Debora pekee yake kapiga pasi 19,000. Debora pasi 19,000.
Ala, mna balaa.
Hii Simba hii. Yule kocha yenyewe unamuona alivyo. Wewe muone kocha.
Fadlu Davids.
Kocha kwanza Simba yetu tumekosea, yule afai kuja kufundisha Simba. Yule atakao aende huko akafundisha Barcelona. Sema ndio hivyo tu. Tumeshindana, unajua sasa hivi mimi bwana Mo hivi Mo yule ana hatari. Mo mimi sisi nakwambia kasi mimi nakaa na Mo hivi hapa na hapa. Barcelona ameweka dau kwa yule kocha. Mo naye kaeka dau. Yule kocha Baka ameweka dau na sisi Mo kaeka dau. Huyu hapa katua Msimbazi. Na dirisha dogo usishangae. Dirisha dogo Mo kaniambia mimi usishangae ukimwona Messi anatua. Dirisha dogo usishangae.
Messi anakuja kucheza Simba.
Usishangae. Tajiri kakasirika kama fanya revolution kwenye kikosi. Usishangae dirisha dogo.
Messi wa Kongo au Messi wa Argentina?
Bwana wewe nisikilize. Mimi nakaa na tajiri. Si nilikwambia juzi kwamba kanipa milioni 10 nilipe kwenye media moja kwa ajili. Leo kaniambiaje? Mimi na betigi na Mo. Kaniambia mechi ya leo KMC anakufa goli 10. Kama unabisha mimi naweka milioni 5 weka jiwe. Nimebeti na Mo. Nimwambia Mo mimi naweka tunashinda saa goli moja, sasa tunashinda 4. Eka mimi naweka milioni 5 weka jiwe. Tajiri. Tajiri huyo. Tumeamua.
Mandala KMC hao wamekuwa wakiwasumbua mara kwa mara, ikiwemo msimu uliopita mechi ya kwanza mlitoa sare 2-2.
Swali zuri. Tena hilo swali ndio linakuja kutupa mwongozo sisi kwa mabingwa sasa. Hilo swali niuliza. Msimu ulioisha siku kama ya leo na mechi kama KMC tumeondoka tunashika vichwa hivi. Tumeshinda mechi 8, mechi 9, mechi ya 10 tunakuja kusana na nani? Na KMC 2-2. Unakumbuka mechi? Kwa hii mechi ya leo inaitwa revenge. Hii inaitwa nini? Revenge. Kwa hiyo ishatupa sisi mwongozo na structure ubingwa. Kama mtu alitusimamisha sisi msimu ulioisha kuchukua ubingwa, leo tumempiga 4. Nani atasumbua?
Lakini KMC hii msimu huu ilicheza na watani zenu wakafungua goli 1 tu kwa 0 pale Chamazi.
Nani atasumbua Simba hii? Nani atasumbua? Ukitoa goli la uchai la Yanga. Nani atasumbua? Mechi ngumu mimi nishamaliza wewe.
Singida Black Stars muogope wewe.
Mechi ngumu mzangu mimi nishamaliza. Nishacheza mimi na Mashujaa. Mashujaa mimi ndo ananisumbua. Prison mimi ndo ananisumbua. Nishamaliza mechi ngumu.
Singida Black Stars muogope.
Yanga mimi Singida. She, mpira Tanzania una miko yake. Kila timu ana mbabe wake. Unakumbuka mbabe Yanga alikuwa nani? Ongea kitu, natoa elimu kila siku. Nimekaa darasa moja na Nabi na nani huyu Gamondi wa Yanga, nimekaa darasa moja mimi nasoma chuo cha mpira. Ninakaa Pro. Kila siku mimi sana naliongea, jamani, kuna utofauti wa striker na forward. Ni vitu viwili tofauti, na kupeni elimu hata wachambuzi mjue. Forward, winga Namba 11 forward, namba 7 forward, namba 10 forward, namba 9 forward ni wachezaji wa mbele, lakini striker anakuwa ni mmoja tu, namba 9 natural. Nikupe mfano, umemuona Meddie Kagere? Meddie Kagere ni striker natural. Kwa hiyo striker natural akitoa kufunga kama apate magoli, lazima umchukie kwa sababu hana kazi nyingine ya kufanya.